Tulikuwa na hawa tu, tulikuwa tumeenda fasting. Sasa wakati nilitoka, kuna kauchungu nilikuwa nasikia, yaani kusikiza hiyo kitu, sikia kuna kitu imekuja kwangu, na ni mimi mwenyewe alikuwa naombea kwa mlima, ikarekodiwa, lakini kuisikiza, na ni mimi nilikuwa naomba kuisikiza, nilikuwa na imani, nikasikia kuna kitu. Mke wangu sijui ni nini alikuwa amekula, ikamharibikia. Nikamwambia sikiza, vile hiyo kitu alisikia, alianza kuvomit, kashikwa na kutapika, kusikiza tu, kuisikiliza hivyo katika jina la Yesu, akisikiliza akifanya mkono hivyo, akaanza kutapika. Hiyo uchungu alikuwa nayo ikatoweka, ikaenda. Kwa hivyo sasa ndio maana tunachukua, Mungu atatupeleka kiwango cha juu. Mungu atatupatia makamera kubwa kubwa. Semeni amina. Amen. Akaenda kuhutia nako. Takanyitewe. Aka nako ni mimi niliombea kwanza, hata tusimame nako hapa. Amenipenda na kalikuwa kananiona kanatoroka. Sasa aka akakuwa kanatembea, tulikaombea kakatembea aka. Tulikatoa nini? Ni nini mlitoa? Ni nani walitoa hiyo kitu? Mama Elisha, ni nini mlitoa? Dawa? Na nini?
Tĩri.
Eh?
Mchanga. Kulikuwa na mchanga, dawa na kitu kifungo tatu na kagoto.
Kutoka hapo the following week
Mtoto akatembea.
Katembea.
mtoto akatembea, akaanza kutembea, akapokea uponyaji. Mahali hapa kuna Mungu.
Mm.
Haleluya. Kwa hivyo ni mi naamini Mungu atatupeleka kwa kiwango ya juu, tutanunua mpaka makamera kubwa. Watu wanatoka mbali, wanatoka mbali.
Bali.
Kwa hivyo tutafika kwa hiyo level katika jina la Yesu. Wewe tukahutie nini? Weteta. Atiriri, iko nĩ ndũĩ?
Hau ndirĩ nĩkĩ kĩraimbire tondũ ndaumire wĩra mũthenya ũngĩ ndĩramũkora aimbĩte na ti kũgwa. Si kuanguka.
Kĩhana ta kĩhũ kĩgũtha kĩa mũthemba.
Mm. Eh.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikienda kumalizia, mimi Mungu aliniambia nisiekelee watu mizigo. Kwa hivyo mimi hakuna mtu nitaekelea mzigo wa hii madhabahu. Cha pili, nilisema mimi naombeanga washirika wangu na nikawaambia hii madhabahu naona imetoka mbali. Sasa mugaga na thimo ya Gĩkũyũ atakanyuĩrĩire.
Ndonkerita.
Sasa mimi nimetoka mbali. Mimi nishawahi funga siku 7 kwa sababu ya madhabahu. Mimi nishawahi hubiria watoto wadogo kama hawa wawili, ka brother na ka sister, wanakuja na 5 bob 5 bob, wanatoa sadaka. Haki ya Mungu, nilikuwa mbele ya Mungu. Kana ni maheni. Mimi mwenyewe nilikuwa nahubiria mpaka vitu watu wanakosa kuja kanisani, naombea form. Nilikuwa na viti za mbao form, nazipaka mafuta, naziombea, naambia Mungu abadilishe. Bwana asifiwe sana. Naambia Mungu badilisha hii madhabahu, badilisha hii kazi yako Bwana. Na ni mimi niko hapa leo nahubiria watu kama nyinyi. Ni mimi niko hapa naombea watoto kama hao wanatembea. Ni mimi niko hapa naombea watu ambao hawazai wanazaa. Niko hapa kwanza, wewe hujatoa ushuhuda, wewe simama. Niliambia watu watoe ushuhuda huku, simama. Huyu wangu anasikia sikio moja ilikuwa ni kiziwi ama ni kipofu.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pauline ama Mama Shiro ama Mama Esa. Mimi nikikuja hapa sikuwa nasikia kitu na saa hii nasikia kitu ingine. Mimi nilikuwa nakunywa pombe kukunywa kabisa, na saa hii hata sisikii kukunywa. Naonanga mtu akikunywa, naona amefanya vitu vibaya sana. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu Naambia Mungu anisimamishe imara imara. Amen.
Amen. Huyu wangu anasikia sikio, alikuwa amepigwa na ni uziwi ama ni nini? Inaitangwa aje? Eh? Kiziwi. Eh? Kiziwi. Alikuwa kiziwi ya sikio moja. Ilikuwa imefungana. Ama naekelea, hamkumbuki?
Unakumbuka alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi ndio asikie.
Ulikuwa? Eh? Najaribu ndirakwira atiriri. Eh?
Eh.
Huyu. Na saa hii naongea tu, hata alikuja hapa Wednesday, naongea nikiwa nimetulia, namwambia nimeona hivi, nimeona hivi, ananiambia kuko hivyo. Nikashangaa, nikakumbuka hakuwa anasikia. Nikamuuliza kwani ulisikia? Akaniambia, na nikamuuliza kwa nini hukutoa ushuhuda Sunday? Akaniambia nikusahau. Huyo mtu ako na shuhuda, wewe uko aje? Pate. Uko. Kazi bado unaenda ama umesimama?
Bado naenda usiku.
Na mbona hutoi ushuhuda? Ahadi ni ndeni.
Yes.
Ulisema utatoa ushuhuda.
Yes.
Mungu amekufanyiaje?
Mungu amenipea kazi, amenipea kibarua. Nafanya usiku.
Sawa, hata hiyo unataka ya kwenda huko mbali, pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kaa.
Mimi niko na ushuhuda.
Sasa kuna watu wanabarikiwa kwa sababu ya imani. Unakuja tu
Niko na ushuhuda. On Sunday nilikuwa nasema na mwana tumbo. On Monday niliamka. Mimi sikuwa nasema, nilikuwa na choo nilikuwa natengeneza. Nilikuwa nimeacha. Nilikuwa na choo ingine nilikuwa naenda kujisaidia. Sile nilienda kwa hiyo choo, roho kaniambia nisiende hapo. Niende kwa ile choo niliacha yangu. Juu sikuwa nimeweka mlango. Nikaacha hiyo nilikuwa naenda, haikuwa yangu, ni ya wenyewe. Kuenda tu hivi kufika kwa choo yangu. Nikaingia. Nikapata hii inafunga waru. Hizi nini?
Tuneti neti.
Turetwo tuneti. Hii moja ilikuwa imefungwa tu kama mpira hivi, na hii ingine ni hii ni mpira hapa na kingine kamesimama hivi. Nilitoa, nilichukua kijiti nikatoa hapo ndani. Ilinirusha. Mi kutoka nje nilishika tu hivi. Nikafunguanisha. Sikuleta lakini mimi nilifungua. Nilifunguanisha yote. Kulikuwa na ya white na hizi zingine mbili ni kara kama ile si purple hizi mbili, na hii ingine refu ilikuwa na tukundo tuthatũ haha gatagatĩ. Wona haha gatagatĩ. No hizi zilikuwa ni mikara tatu, he handũ hegũthinĩkĩrĩirwo gakohwo ta mũbira hii. Sasa nilitoa zikiwa hivyo, lakini sikuleta, nilichoma. Na hiyo siku ndio niliweka mlango.
Ukaweza kuweka.
Niliweka, mimi ndio nilitengeneza.
Kama mwanaume.
Mimi ndio niliweka. Sio alinipata hapo. Mimi ndio niliweka. Mimi ndio niliweka. Juu saa ile uliniambia, si tuliongea na ukaniambia niende niombe. Niliomba kabisa. Kabisa, nikaombea watoto wangu watatu.
Sasa ndio Mungu akakufungua macho.
Nilikuwa naombea ule wa kwanza peke yake, wa pili peke yake, wa tatu peke yake. Niliomba hivyo. Sikuomba ti wote the same. Niliomba mmoja kwa mmoja kwa mmoja kwa mmoja. Ndio sasa Mungu alifanya kitendo Monday. Kwa hivyo ilikuwa kwa choo.
Macho. Na kwa sababu alikuja akaniambia mambo, nikakwambia uombee watoto wako.
Uliniambia.
Na unaigua ikuta ciare cigana?
Ithatu.
Akaenda akatoa kwa choo. Kwa hivyo hiyo kitu nilimwambia vile ulikuwa unasikia hapo kwa kitovu, inamaanisha kuna kitu inaweza tokea kwa watoto wako, so waombee wote. Na akatoa hiyo kitu ilikuwa
Na ici ciohetwo na kĩana, tũtũ tũkoragwo mũico kĩana, tũtũ gatũrũrigi kĩana, kĩana.
Igue? Uchawi kwa choo.
Watatu.
Mtu anatoka na huko anakuja kwako anaweka kitu kwa choo. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
So tunashukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu. Amina. Hivyo
Bwana asifiwe, asifiwe sana. Mimi nimesimama kwanza kushukuru Mungu kwa mahali amenifikisha. Bwana asifiwe. Kuna siku last week but one, sistangu alikuwa anapanga cushion kwa kiti, akaniuliza, "Ai sis, hii shilingi wewe ndio umeweka hapa?" Kamwambia ati shilingi. Ananiambia kuna shilingi mzee hapa nimeiona kwa bia, hebu nikuje nione. Nikapata ni hizi shilingi zimetokea mpya mpya, lakini imekaa iko na kutu. Nikaitabiria kwanza, Nikaiambia wewe shetani umetumwa huku kusambaratisha pesa yangu, uondoke kwa jina la Yesu.
Mm.
Amen.
Nikaambia sistangu nipatie tishu hapo. Nikaichukua kwa sababu hapo nje nilikuwa nimewasha moto, nikasimama kwa mlango.
Mm. Mm.
Nikaiambia unaona hivi nataka kukurusha kwa ile moto, utokomee na uende kabisa, na huku kwa nyumba yangu usirudi.
Aha.
Nikairusha kwa moto ichomeke. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vile nilirusha kwa moto, tangu nikuje hii Sagana, kazi ya nyumba sijawahi ajiriwa nikaenda siku mbili. Bwana asifiwe. Huwa naajiriwa, tunaagana na mwenye kuniajiri uingie kesho. Nikiingia nikienda nyumbani ananipigia simu jioni, halo, nimeonelea sasa badala ufanyange kazi na kulipa end month, ukikuja siku mbili kwa wiki. Unaona hiyo? Sasa ilifika mahali nikasema mimi hata sitaitafuta kazi juu hata nikiajiriwa na futo vile sijui. Bwana asifiwe. Lakini kutoka niongeleshe hiyo daimono ya pesa, saa hii kesho ndio naingia wiki ya pili kwa kazi. Bwana asifiwe.
Asante.
Amen. Ubarikiwe.
Nilipigiwa simu, kuna baba nilikuwa nafulia nguo mjamzito, akanipigia simu akaniambia, Wamugo, unajua nilijifungua. Nikamwambia Mungu akubariki sana na huyo mtoto akuwe salama. Akaniambia bado si hivyo, nataka ukujange kunipikia juu mwanangu anatoka asubuhi. Nikaambia Mungu, na kwa sababu nilinenea ile shetani ya pesa, isikuwe naingia kazi leo, kesho aniambie nisiingie.
Mm.
Sasa jioni nilikuwa nangojea penye ataniambia sasa utanipikia mpaka wakati ile nitapata nguvu ya kurudi kwa kazi zangu. Bwana asifiwe. Hiyo si ni muujiza?
Amen. Mm.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Sadaka umeniletea.
Sasa sijapata pesa bado, nitaleta sadaka.
Sadaka mbele. Utaleta lini?
Nikipata pesa nitaleta, sababu anipatii daily.
Huyu kwani ulipwi? Eh.
Hapana, ile ananipatia after 2 weeks.
Anaku. Mm.
Hivyo nataka kushukuru Mungu.
Sawa, ni asante, Mungu akubariki.
Amen.
Hata wewe pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Tukiendelea ili tumalize, tunasema madhabahu inatokanga baraka na laana. Na wakati Paulo alisema, wakati tulikuja kwenu hatukuja kwa sababu ya pesa zenu ama tujifaidishe kwa kile mnatoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu wametabiriwa na mimi ni nabii, na sasa mimi niko hapa kuhakikishia mtu kwamba mimi nimetumwa na Mungu. Kuna mtu anaitishanga pesa eh? Kuna mtu ananilipanga. Sasa kuna mambo inaenda sana na huko, watu wanasema tunatumia uchawi, sijui mara tunafanya, hata wananiita mundu mugo,
Mm. Mm.
naitwa ati Karumanzira.
Kuna hata mwenye ameniambia hivyo,
Amekwambiaje?
na mama mtu anakuja hapa, tukakutana na yeye siku ingine, nikamuuliza, ai, mbona umepotea hivyo?
Mm.
Ndiye akaanza kunipatia mambo ingine. Nikamwambia nyamaza kwanza, juu nilisikia tu ananichafua roho. Sasa msichana yake ndiye aliniambia kila kitu. Aliniambia, oh, mi mama hata ameniambia mambo ingine inanikasirisha. Nikamuuliza tena mambo gani? Akaniambia mama anakuja ananiambia huyo pasta anakaa mganga, hata zile vitu anatoa mi sionagi kanisa kingine kukitoa vitu kama hizo, ni kama yeye mwenyewe anakuanga nazo, anaziambia zikuje. Sasa nilimwangalia nikashindwa, sure anaziambia zikuje aje?
Sasa ni mimi nilituma pete kule, hiyo hiyo kuna msalaba. Ni mimi nilimtumia ndoto akaota.
Mi
Ni Mokorino alikuwa anaongea hivyo. Okay, sawa.
nikamwambia sasa mi nyamaza, juu unaendelea kunichafua roho.
Mm.
Na bado kuna mwingine alikuwa ameniambia mambo kama hiyo, sijui niliambiwa na huyo pasta wenu, ndoa yangu hata iliisha. Nikamuuliza kwani ni sawa iliisha? Kwani pasta mwenyewe ndiye alikuja akaambia mzee wako achukue nguo aende? Surely. Akaniambia hapana, wewe una eh?
Huyo naye ni wa mchele. Huyo anauza mchele ama anafanya kazi gani?
Hapana, hapana.
Mm.
Hata huyo mwingine bado ni mkulima. Nikamwambia sasa fanya aje hizo mambo mimi usiendelee kuniambia juu tu unanichafua roho na mimi kwa hiyo kanisa sitakosa.
Wakorino wanachafua sana hii madhabahu. Sawa?
Nikamwambia sitakosa kwenda kwa hiyo kanisa hata ukiniambia.
Sawa, haina shida, haina shida hiyo, wacha waongee. Ah, enda pale pale nyuma. Ah, tunapoendelea hiyo mambo siitaki hapo. Na nĩguo ũrĩa ndĩrahũmũka. Tuge ndĩrahũmũka kũrĩ. Nĩ ndeto iria ciĩ thĩinĩ wakwa. Koguo mũndũ wothe ũtuĩte matua ma gũthoma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ ithuĩ muoroto witũ na kĩoneki gitũ nĩ gwaka mwĩrĩ wa Kristo na gũtigĩrĩra atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra. Ngoro yakwa no ĩigue ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa nũgamĩte haha ũguo Ngai akahanda, njokanĩrĩrie na nũgamie wĩra wa Ngai, mũndũ akiuma na kũu agoka gũchafua atĩ ndĩraka akĩoyaga ihiga akĩigaga thĩ, o ndaka akoyaga mahiga akĩigaga thĩ, koguo gũtirĩ na ũthii wa na mbere.
Na mbere.
Koguo niĩ ndeto icio ndiracienda, na ũngĩkorwo nĩ ũrona ndũtuĩte matua ĩ, ta mũtungatĩri wa kanitha wa VMCC gũkũ Thagana, niĩ nĩ njĩtĩkĩirie mũndũ athiĩ kanitha kũngĩ. Ithe kanitha ti nyingĩ, kanitha nĩ ngoro ya mũndũ.
Ya Mungu.
Ona ũngĩikara mũciĩ rĩ, ona TV-inĩ kwĩna makanitha marahunjia, ona kĩrĩkanĩro, ona kĩrĩkanĩro nĩ ũgũthoma na ũigue kiugo kĩa Ngai. No ũikare thĩ wa Jimmy ndũkanoge mũno, no ũhunjie kiugo, no ũhunjie, wĩhunjĩrie na ũthome ũigue wega. So ũngĩkorwo ndũtuĩte matua mega na marũmu, niĩ nĩ nguohorete. Wanyita? Kwĩna mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ, na kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na niĩ ndĩraiguithĩkia kwaria ndeto ĩyo, nĩ ndĩraigua ĩkĩhinyĩrĩria, na ndĩ mũndũ wa Ngai ndaikara nayo nĩ ũkuona ũru, koguo kaba njarie, tondũ ũrĩa ngũikara ndĩna ruo rwa ngoro rĩ, ũndũ ũcio ũkĩngiaga ĩ, ithuĩ ũtigũkorwo wĩ mbara,
Mm.
na niĩ ndikwenda mbara. Niĩ ndiguana acio mahũranagĩra thimũ, niĩ mũkiuga ndĩna nyoko ndagũtũmĩra yo gwaku, makaimba ndombe. Rĩu niĩ ndihuana ũcio, niĩ ndungataga Ngai, no niĩ ndĩho nĩgetha ngũrũnge, ndĩho nĩgetha ngũrũ, tondũ kĩgongona gĩkoragwo kĩ mwaki. Mũiguaga mwanake marĩ makuĩte ithandũkũ rĩa maathani na ngari na ng'ombe, ithandũkũ rĩkĩhana ta rĩragwa, agĩthiĩ kũnyita, agĩtuĩkana. Ũguo nĩguo kĩgongona kĩhuana. Mugaga maathani 10 mekũ me ngoro-inĩ yaku, matirĩ Kanani. Ngai nĩ kwandĩka andĩkire ũhoro ũcio ihengere-inĩ citũ cia ngo, na nĩkĩo ũthiaga gũtharia, gũtirĩ gũthiĩ kũhoria thimũ. Ngai akĩandĩka ũhoro ũcio kĩhengere-inĩ kĩa ngoro, ĩĩ. Na nĩkĩo mũndũ athiaga gwĩka mehia, thamiri yake ĩkamwĩra maya nĩ mehia, maathani me ngoro-inĩ. Ndwĩkĩre thimũ silent. Ndaugire ndeto cia kũhunjagio atĩ rĩrĩa kũrario kiugo kĩa Ngai, ĩyo mĩtugo andũ matige. Sitaki hiyo mambo. Kanitha ũgakinyanĩra rĩ? Ĩ kanitha ũgaikara wega rĩ? Andũ magatĩĩa kanitha rĩ? Andũ makagĩa na kĩgongo, makagĩa na guoya na kĩgongona rĩ? Andũ makamenya kĩgongona nĩ kiumaga kĩrumi na kĩrathimo rĩ? Rĩu no kũnyararithia mũranyararithia kĩgongona, na mũkanyararithia mũthĩnjĩri Ngai, mũkanyararithia nginya ũrĩa wĩitĩrĩirio maguta.
Handũ wa mũmũgeithie gĩtĩo nĩ kũmwagithia riri. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ngĩigua ngoro-inĩ yakwa ũkĩnjiguithia ũru. Yvonne, uko aje? Niwe nasalimia. Eh? Ndĩrenda gũkũma ngoma ĩrĩa ĩrachabua kĩgongona. Na ndĩrenda kũruta igongona rĩa maguta haha. Koguo no nginya njarie nĩgetha tũtheranĩre na mũndũ wothe ngoro ngĩruta igongona. Koguo ũngĩkorwo nĩ warĩtie kana ũgeka maũndũ matarĩ mega ma gũchabua kĩgongona, ũhere ũtaumĩte haha. Githĩ tiguo wĩrirwo? Yvonne, niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai. Nanyita? Niĩ ndĩ ruo na kĩgongona tondũ ndanagerera maũndũ maingĩ na kĩgongona. Korwo nĩkuo ũngĩthiĩ wĩige kĩgongona gĩaku, eh? Nĩrĩo ũngĩmenya kĩgongona kĩ mbara.